Karungo
Hey! Marigiti hoye! Marigiti tene! Marigiti tene! Marigiti tene! Alafu mtu anasema anachukua hii kiwanja, mtu anachukua hii, hajui hata ile kaunti huwa tunaweza enda huko tuweke soko, sababu sisi ndio raia. Your Excellency, mimi ni Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu aliyechaguliwa na kura karibu 700,000, na watu yangu wako hapa, na nilisikia unakuja hapa, nikasema siwezi baki nyuma, ukitetea watu wa mlima na kuja kutetea watu wa mlima na watu wa Kiambu pia na watu wa Nairobi, si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja katika Senate. Mimi ni mwenye kamati ama niko memba katika kamati ya biashara, na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko, akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ndio hayo? Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea maginya tware mĩtungo ngari igũrũ atĩ tũmuonie ũrĩa twĩ hamwe na inyuĩ, no wona gwakinya nĩ makinya harĩa matirenda kũmuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, si ndio? Si ndio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo turambĩte kwĩrorera maũndũ, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi? Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio ako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom, si ndio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa, shetani riswa. Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up, ground up, ground. Wale watu wa kusikiza ground, si mambo ndio hayo? Hatu wale watu wa kufanya nini? Unajua mimi nimetoka hapa Kiambu na naomba munitume kwa huyo mbunge wa Kikuyu. Naomba munitume, munitume, si ndio? Sababu aliambia rais kwa kanisa na akaambia rais na sijui kama ni mimi tu ama nyinyi ni mwethithi mukirwo tiguo. Kwa kanisa akaambia rais ati ako na nyoka kwa mkono. Mulisikia hiyo? Lakini hakumwambia nyoka ni nini ama ni nani. Tumwambie nyoka ni nini? Tumwambie, tunaambia rais, hiyo nyoka uliambiwa na Ichung'wah utupe kwa mkono yako. Ile nyoka kubwa ni ile inahangaisha hawa watu, hawa watu wa Nairobi, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya, si ndio hiyo? Ile nyoka kubwa sana ni corruption ambayo pesa. Sisi tunasema kuanzia sasa tumeachana na mbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na mbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Na tutazunguka Mlima Kenya yote, tutaenda Western, tutaenda Nyanza, tutaenda mpaka Coast. Si mambo ndio hayo? Ndacoka Kiambu no mũkũnjigua na niĩ ngĩmũtetera, sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. Noguo mheshimiwa wanyu aiga no nginya tũkũrũĩrĩra ngĩti ĩno, bara ĩno ĩhingũrwo nĩgetha mũingĩragĩre kuo, na no nginya tũkũmũrũĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ wa reri ũretwo nĩ wa raia, kaĩ inyuĩ mũtarĩ raia? Kwani nyinyi sio raia? Si nyinyi ndio raia? Si nyinyi ndio raia? Hivyo tutafanya. Na mwisho, sisi tunashikilia Riggy G. Sisi tuko nyuma ya Riggy G. Wale wako kwa Riggy G nionyeshe na mkono. Hey, hey.
Alafu usikie mbunge wa constituency moja akijibu Riggy G. Na Riggy G alipata kura 7 million wakiwa na rais. Alafu muombee watu wa Kiambu tafadhali. Wabunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million, wakasema ati wataka kiongozi sijui ametoka county iko na 100,000 votes. Ai, hesabu gani wanafanya hata wao? Ai, tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaombaomba kura, na sisi ndio wenye tuko na kura. Hiyo yote tutaanza kuongea tukiambia watu wa Mount Kenya na Edemwede Ado Marigiti. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wa Marigiti hamjambo? Hamjambo watu wa Marigiti, hamjambo?